Naitwa Michael Lucas, mkazi wa Dodoma, napatikana Area D, ni dalali wa muda mrefu sana, takribani miaka 4 niko kwenye kazi hii. Ndio.
Labda tueleze kwa sasa hivi upatikanaji wa viwanja kwa Dodoma ukoje?
Kwa kweli umekuwa wa hali ya juu kabisa. Viwanja vimepanda bei tofauti na miaka ya nyuma. Naona ndivyo ilivyo kwa sasa hivi.
Miaka ya nyuma kiwanja kilikuwa kiasi gani, walikuwa wanauza kwa shilingi ngapi, na kwa sasa hivi maeneo yale ya chini yani?
Kwa maeneo ya chini viwanja vilikuwa hadi milioni 2.
Yeah.
Kwa sasa hivi kwa maeneo hayo milioni 2 huwezi kupata kiwanja. Naona
Sasa hivi viwanja vinafika mpaka shilingi ngapi?
Kwa mfano kiwanja kwamba tulichokuwa tunauza milioni 2, kwa sasa hivi milioni 5, milioni 6. Naona hicho kiwanja ambacho kipo maeneo ya kawaida tu, si kwamba maeneo yale ya watu wanaokaa, watu viongozi, watu wenye hela zao, ni tofauti. Hiyo ni kiwango cha hali ya chini.
Na viwanja vimeanza kupanda lini?
Viwanja vimeanza kupanda bei baada ya tamko la Rais kwamba serikali lazima ije Dodoma. Kwa hiyo kila mmiliki wa majengo, kwa mfano nyumba, viwanja, wote wameamua kupandisha bei kutokana na tamko kama hilo. Ndio.
Maeneo ya Dodoma sehemu gani ni ambapo pakishua sana ambapo wanaishi watu wenye gharama ya juu, ni sehemu gani?
Aha. Sasa hiyo inaeleweka. Hiyo kwa mfano Area D, ukimwambia mtu mimi naishi Area D anajua huyu jamaa yuko kwa matajiri, au Area C, kwamba wewe una, au Uzunguni, kwamba wewe uko kwenye sehemu ya matajiri. Naona?
Okay. Na maeneo hayo viwanja vyake vilikuwa kabla ya tamko la rais ilikuwa ni kiasi gani, na sasa hivi ni viwanja unapata kwa shilingi ngapi?
Aha. Kipindi hicho kabla ya tamko la Rais, viwanja unakuta milioni 40, 60. Kwa sasa hivi kwa mfano Area D au Uzunguni, Area C huwezi kupata kwa hiyo bei. Kwa sasa hivi kuna 200, 150, milioni hapo. Naona ndio sehemu kama hizo, kwamba sehemu za viongozi, sehemu za wafanyabiashara wakubwa, watu matajiri, ndio iko hivyo bei.
Toka tamko la rais kwamba wanahamia Dodoma, serikali itahamia Dodoma, umepata wanaotaka kuja kupanga nyumba ni watu wangapi mpaka sasa hivi, na tofauti yake na nyuma ilikuwaje?
Ndio. Ndio. Ase watu ni wengi. Watu ni wengi. Inafika wakati saa nyingine hata mwenye nyumba unakuta kwanza anakuwa na malingo fulani. Yani anapangisha kwa bei anayotaka yeye. Sio bei ambayo dalali anaweza kumconvince kwamba hii nyumba mzee mbona ilikuwa kiasi fulani tuipangishe kiasi, anakataa. Unaona? Kwa sababu anajua kwamba imani kwamba mtu atapanga kwa bei yoyote ambayo ataitaka yeye. Mimi nina nyumba, huwezi amini. Nyumba tu ya kawaida, lakini mtu anapangisha kwa dola 3,000. Hebu tegemea mtu wizara au shirika au makampuni ndio inabidi udili nayo. Sio mtu wa kawaida tu kwamba mfanyakazi labda atamiseme aje apange nyumba ya dola. Haiwezekani. Unaona?
Na idadi kubwa wanaokuja kupanga huku ni watu wa aina gani?
Watu wanaokuja kupanga kwa sasa hivi ni watu ambao wako serikalini, ambao wamehamishwa huko kutoka Dar kuja huku, wako kwenye wizara tofauti tofauti. Unaona? Ndio watu ambao nawapata mimi. Wengine unaweza ukawafanikishia shughuli yao, lakini wengine unakuta wanashindwa kutokana na bei hivyo juu. Mwingine anaamua kupanga hata chumba. Naona, ili kupunguza gharama za nani.
Kwa mitaa ambayo ya kawaida chumba ni kiasi gani, na mitaa ambayo ile ya kishua chumba ambacho kina kila kitu ndani kiasi gani?
Ndio. Kwa mfano kwa mitaa ambayo ya kishua, chumba cha kawaida 70,000, 80,000. Self mitaa ya kishua kwa mfano Area D, Uzunguni, Area C, 150,000, 120,000. Naona tofauti na hapo zamani. Zamani Area C au Area D chumba self unaweza kuchukua kwa 60, 70, hapo bei juu kwamba jamaa anakaa pazuri bana, sehemu yenye gharama. Naona tukirudi hali yani maeneo ya kawaida, mitaa ya kawaida, kwamba hata mtu ambaye mwenye kiwango cha chini cha hela chumba labda 20,000 hapo mwanzo kabla ya tamko la Rais.
Ilikuwa mtu analipa 20,000 labda miezi mitatu, miezi miwili. Sasa hivi 40,000 50,000. Naona Uswahilini hiyo 40,000 50,000 na mkataba miezi 6. Naona? Kwa hiyo yani watu yani inabidi tu wapange sasa watafanyaje. Naona? Na hapa tunachosubiria sisi kama madalali, tunachosubiria mwezi wa 9 ufike. Maana wengine unaweza kumpeleka kwenye chumba afu msifanye naye biashara kutokana na gharama, lakini tunaamini watakapokuja kwa gharama yoyote watapanga. Unaona? Yaani lazima watapanga.
Na mitaa ya Uswahilini wenyewe bei ni kiasi gani kwa sasa hivi?
Kwa sasa hivi kama ninavyokuambia ni 50,000 40,000. Naona? Mtu ambako ulikuwa unaweza kukaa kwa hata kwa 15,000. Naona? Alafu chumba cha kawaida tu. Choo nje unakifuata kule. Unatoka na ndoo yako ya maji unaenda kuoga. Alafu unakuta hata choo chenyewe hakijafunikwa hata bati juu. Lakini chumba unalipa 50,000. Unaona bana? Ndio iko hivyo.
Na labda mtu anataka kujua mitaa ya Uswahilini huku, yani mitaa ambayo kama Dar es Salaam wanaita Manzese wapi ya Kiswahilini huku ni ipi?
Mtaa Vurumai. Kwa mfano cha ng'ombe. Unaona? Au kwa jina lingine maarufu hapo ukifika tu cha ng'ombe jina maarufu ni nini? Watakwambia Gwasa. Unaona? Gwasa ni mitaa ya kukaa wababe wababe yani. Unaona? Yaani hata sisi madalali ukitaka yani umpangishie mteja afu aja akuletee mteja mwingine, huwezi kumpeleka kule. Unaona? Lazima utamshawishi tu, imradi hata akipanga kwa gharama kubwa ili awe sehemu ya salama. Hata akisafiri unakuta mazingira yako vizuri, hajaibiwa, hajafanyaje. Ndiko hiyo. Gwasa huko kuna maili 2 na Dani huko. Naona kuna Chadulu. Naona hiyo ni mitaa ya Uswahilini. Swaswa. Naona kwa wageni sisi huwa hatupendi kuwapangisha mitaa kama hiyo. Lazima umwambie tu ukweli kwamba bwana, mtaa ambao uko safi ni mtaa fulani, usiogope gharama. Naona ndio ninachokutana nacho kitu kama hicho.
Okay. Maeneo kama ya maduka sasa hivi bei zao zikoje? Frame za maduka, yes.
Frame inategemea na center ilipo. Kwa mfano frame ya biashara, kuna mtaa unaitwa One Way. Pale kuna mambo mawili utakutana nayo. Kuna frame ndogo, kuna frame kubwa. Naona? Yaani mtu anapangishia kutokana na ukubwa wa frame au anapangishia kutokana na ile center ilivyo, biashara inatoka yoyote utakayoweka. Naona? Kuna frame mpaka 300,000. Naona? Frame ya kawaida tu 200,000, 500,000. Unakuta frame wanakuambia 2 in 1. Frame kubwa ambayo unaweza kuweka kitu chochote, yani biashara yoyote kaenda. One Way pale kuna sehemu nzuri tu ya kufanyia biashara. One Way kuna Mji Mpya, naona kuna Uhindini. Center kama hizo ndo biashara inatoka yoyote ile ambayo utaiweka.
Hali ya maisha kwa sasa hivi Dodoma yakoje?
Hali imeshapanda. Yaani imeshapanda, hata sisi madalali tumeshaona kwamba kuna ugumu fulani, kwamba kauli kama hivi ilivyotoka kwa sisi watu wa hali ya chini imetuumiza. Ingawa sisi ni madalali tunaganga kila siku, lakini saa nyingine unakosa kupata wateja, unapata, lakini sio unapopata mteja si kwamba utaenda kufanya naye biashara, hapana. Naona hiyo haipo.